Na Wakenya wamehimizwa kwenda kufanyiwa uchunguzi wa saratani mapema ili kujiepusha na gharama ya juu ya kukabiliana na ugonjwa huo. Muasisi wa wakfu wa Teressa Boobalicious, Lillian Mariita, amesema kwamba utambuzi wa mapema wa ugonjwa huo utasaidia katika kupata suluhu ya haraka. Mariita ametoa wito kwa serikali kuongeza idadi ya vituo vya uchunguzi wa saratani kote nchini.
Saratani ya matiti ndiyo aina ya saratani inayowakumba wanawake humu nchini, huku zaidi ya asilimia 50 ya visa hivyo vikiwakumba wanawake wasiozidi umri wa miaka 50. Swala hili huleta dhiki kwenye familia iwapo haitashughulikiwa mapema. Hata hivyo, wataalamu wa matibabu wanasema kwamba iwapo wananchi watahamasishwa kuhusu hali hii, basi wataweza kukabiliana nalo kabla haijafika kiwango hatari.
The biggest challenge in cancer is not even in the treatment. It is in the lack of awareness, which is what we need to invest in as a country, to create awareness, to have annual medical checkups at the local hospital that we have in our own homes. Because by
Aidha, wataalamu hao wanasema kwamba ipo haja ya nchi hii kununua vifaa zaidi vya kuchunguza saratani vitakavyosaidia katika vita dhidi ya ugonjwa huo.
The government needs to focus on this monster killer because it is a silent disease which does not give any invitation when it is attacking. And when our women are suffering from it, they don't get that early screening. That is where I'm urging our government, at least we have supplies of medical equipment, especially screening machines, into our local villages, our local communities, so that our mothers can have access into that.
Mwanzilishi mwenza wa wakfu ya Teressa Boobalicious, Isaiah Kenga, alisema wakfu huo unanuia kugatua huduma za uchunguzi wa saratani kote nchini na pia kuhamasisha watu ili kupunguza maafa yanayosababishwa na saratani ya matiti.
We're expecting to go back to the villages because that's where mortality rate is so high. However, people don't understand exactly what's happening. We are targeting in Kisii County and Nyamira County, and we are working from Nairobi County. So we have three counties which we are virtually targeting.
Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.